Tukiachana na hayo, vijana wapatao 2,000 kutoka mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki watakongamana jijini Nairobi kwa kongamano la kwanza kuhusu ajira na makala ya pili ya tuzo za uongozi katika chuo kikuu cha Catholic University of Eastern Africa. Wakati wa kongamano hilo litakaloandaliwa kati ya tarehe 21 na 22 mwezi huu, vijana hao watapokea mafunzo kuhusu teknolojia ibuka katika uwanda wa ajira na mbinu za kuziba nakisi iliyoko katika kati ya vijana wasio na ajira na nafasi zilizomo. Mkurugenzi mkuu wa kituo cha mafunzo kwa ajira Philip Pande amesema ipo haja kwa mashirika ya umma na kibinafsi katika kanda ya Afrika Mashariki kushirikiana ili kubuni nafasi za kazi kwa mamilioni ya vijana.
Our key outcome, one is to come up with a policy brief on youth employability that would inform the 7 member states of the East African Community on some of the policy recommendations, some of the low-hanging fruits that we need to tap onto to convert and slay the dragon on youth unemployment.
We are looking forward to networking with our colleagues and our partners across the EAC region and be able to build and equip our young people in the line of online work and also giving them the skills, necessary skills, relevant skills, industry-related skills that they are able to take advantage of the opportunities within the region and across.